Refresh.
Sasa basi, tukija kwenye upande wa entertainment ambazo tumekuandalia leo katika stories za Bongo. Kwanza kabisa tupo na Juma Jux. Ame step in kwenye Refresh recently, kama ni jana imeachiwa rasmi video ya Lala ambayo Jux ameshirikishwa na Rayvanny katika album ya Rayvanny ya Sound from Africa. Tunafahamu Lala ni miongoni mwa ngoma ambazo zinapendwa sana katika album hii ya Rayvanny na zinafanya vizuri katika views na streams kupitia digital platforms tofauti tofauti. Lakini katika ngoma hii ya Lala, ukisikiliza verse ya Jux ambayo ndo verse ya kwanza, kuna maneno fulani au kimstari fulani ambayo kidogo imeleta utata katika upande wa pili wa mashabiki. Kuna maswali ambayo yamezuka. Kuna kile kipande ambacho anasema Vanessa wa nini, we don't talk, staki shobo. Jux aliwahi kusema kwamba ukiachana na ex wako sio lazima iwe vita, mnaweza mkabaki kwa washikaji, mkabaki kuongea kama kawaida, sio lazima kuongeleana vibaya, kuchafuana, kuleta drama. But can you explain to us hii verse au huu mstari ilikuwaje mpaka ukaandika hivyo? Kwa sababu wewe ni kiongozi wa kusema exes don't have to be enemies.
Vanessa wa nini? Vanessa wa nini? We don't talk talk. Sitaki shovonisha block block. Yeah.
Hiyo ni nyimbo tu bro, tunaimba, ni idea ya Rayvanny alikuja nayo, kama tutunge wimbo, ni wimbo tu, nothing personal unajua. Yeah, hamna kitu ambacho kiko personal pale. Najua nataka kuelekea nini, lakini it's enough now, tusiongelee. Maisha yashaendelea na vitu vishaendelea. Ule ni wimbo tu na umeona umetoka, watu wameupenda, hicho ndio kitu muhimu. It's just a song, nothing personal kiukweli. Yeah.
Ulirekodiwa kipindi gani ule wimbo? Una muda gani toka umeingiza sauti yako studio?
Wimbo ulikuwa ni wa muda kidogo, ila kukamilisha na kurekodi ilikuwa sio, sikumbuki sana, lakini nyuma kidogo. Yeah.
So far ni nyuma kidogo, labda pengine kipindi hicho ambacho mpo kwenye hizo purukushani na ukaingia studio ukiwa na labda,
Me, I think it's not the time to talk about that. Tuko kwenye Cheka Tu sasa hivi. Tumekuja tuongelee Cheka Tu, show yetu inakuwaje, kuna mapepe, kuna nyimbo yangu ya Sawa imetoka, kuna vitu vinakuja vingi sana, kuna album nataka nije niitoe, so hivyo ndio vitu vya kuongelea, tuongelee vitu vya mbele zaidi. Yeah.
mimi nimekunukuu hapo, nimekunukuu kwa maana ya kwamba ile ni just mziki tu na tuache hivyo. Ningependa kuambia nini sasa mashabiki ambao pengine waliona labda pengine kama umejaribu kuendelea kukumbusha mambo,
Mashabiki huwezi kuwazuia kwa sababu kila mashabiki wana maono yao, wana mapenzi yao na kila kitu, huwezi kuwazuia, lakini kwa upande wangu mimi ni kwamba nashukuru kwa support wanaonisupport. Mimi nitabaki kuwa kama mimi kwa sababu nishakuwa mimi pia before, na tuendelee na maisha mengine, kazi ziendelee, mapepe imetoka, Sawa imetoka. Leo niko Cheka Tu, nimekuja kuwaburudisha. That's it. Yeah.
Idea ya Rayvanny, idea yenu, maana wewe ukamdisi Faima, wewe umemdisi Vanessa, jamani. Anyways, tuje kwa upande wa pili. Ndugu yangu, kwanza hongera kwa mjengo wako, mjengo mpya. Tunaona mapicha, mavideo on Instagram na wengi wanahoji, hii ndo ile nyumba yako ambayo ulikuwa ukiijenga kwamba ndo imeisha, au ndo kama wanavyodai walimwengu kwamba hii inaweza ikawa pia ni nyumba tu ya kupanga kama zilivyo nyumba zingine na wengine wanavyofanya?
Kuna vitu ambavyo haviko, I'm not ready to talk about it sasa hivi kwa sababu kuna vitu bado sijavikamilisha ninavyotaka viwe. So kuhusu kwenye nyumba singependa sana kuongelea, lakini nakaa pale sasa hivi. So nikiwa tayari, kuna vitu nikivikamilisha vizuri, nikiwa sasa hivi naweza nikasema ndo watu watajua je hivi au hivi. Lakini for now watu tu wajue kwamba pale ndo napoishi. Yeah.
kwani shida iko wapi? Kama unaishi hapo, si watu wanaishi kwenye nyumba nyingi tofauti.
Yeah, ndo maana nikakupa jibu la hivi. Muda ukifika sahihi nitatoa jibu ambalo mimi nalitaka. Kuna haya maisha, kila mtu ana mipango yake na nini. Huwezi kujua, naweza nikasema hapa kitu kitatokea nini. Kuna mambo mengi sana, kuna watu wengi sana wananiangalia, kuna vitu vingi. Kwa hiyo itapokuwa tayari, kuna vitu naona viko sawa, vimekamilika. You never know, naweza nikasema kitu gani, lakini kwa sasa hivi mimi naishi pale. Watu wajue hivyo, naishi pale, nashukuru Mungu. Ni kawaida, ni maisha ya kawaida tu ambayo mtu yeyote ukiamua unaweza ukaishi pia. Yeah.
Yaani swali langu la msingi, yani complaints zinatokea wapi yani? Yani kwa nini watu wana complain?
I don't know, watu huwezi kuwazuia kucomplain bro. Watu huwezi, no matter what. Watatafuta tu sababu, watasema, huwezi kuwazuia. Kwa hiyo siku ya mwisho ni mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ndo naishi, mimi mwenyewe ndo na nini. Kwa hiyo nitafurahi sana nikiwa tayari. Serious, I'll do that. Nitasema na nini. Na kama unifuatilia kwenye mitandao yangu sometimes naandikaga na nini. Lakini kwa sasa hivi siko tayari sana. Unajua sometimes huwezi kuamini wakati Mara kwanza nimepost ile nyumba nilikuwa nimetoa wimbo wangu pia. Lakini ile habari ilikuja ikaja kufunika pia hata wimbo. Unajua? So sometimes naona kuna vitu vingine nataka viende zaidi kuliko hivyo. Unaweza nikaongea nao kesho ukakuta vitu vyote huko nini. So from now mimi tuache hiyo kama ilivyo, tu focus kwenye muziki, tu focus kwenye kazi, tu focus kwenye vitu vingine. Nikiwa tayari kuhusu nyumba nitaiongelea vizuri. Yeah.
Watu wabaki kwenye kuhang tu kwamba
Soon nitawapa jibu, wataelewa tu. Muda wake ukiwa sahihi, lakini muda huu sitaki hiyo attention, yani sitaki hivyo vitu. It's just a house, ni nyumba tu. Hata wewe pia unaweza ukakaa, mtu yote anaweza ukiamua tu. Unajua maisha unaamua. Yeah.
watu wanataka kujua ni ile ambayo ulikuwa unasema unajenga imeisha.
Acha bwana. Tuongee mambo mengine mzee.
Hongera sana mzee wangu.
Shukran bro.
Nadhani utanikaribisha kuja kuipreview.
Anytime, anytime bro, anytime. Karibu sana.
Salute.
Kwenye baridi nikukumbate upate joto.
Refresh.